Nitawaita ila watatuambia keki hii wanailaje, wanaila kwa shilingi ngapi, wanaila kwa kiasi gani cha pesa. MC baadaye nitasema naweza nikala kipande cha keki kwa shilingi 500,000, lakini zamu yangu itakuwa ni mwisho kabisa. Masulube, Masulube uko wapi? Masulube, Masulube uko wapi? Masulube mbele za watu. Bro, heshima yako kwanza, nimekuheshimu sana. Sasa bro, kuna keki ziko hapo, utalishwa na maharusi kwa heshima yako, wamekuheshimu sana, wakasema Mr. Jafalai aje tumlishe keki. Lakini hebu tuambie hiyo keki unaweza ukaila kwa shilingi ngapi? Maana wamekuheshimu na wewe unataka uwaheshimishe pia. Eh?
5,000.
Jamani, anakula keki kwa shilingi 5,000. Wapi kingine? Asante. Mpatie keki bwana harusi. Mr. Jafalai, sogea mbele hapo upate keki hiyo. Wapi kigelegele? Safi sana. Wapi Zea? Asante DJ. Asante DJ. Mr. Abdalla, heshima yako. Huu ni mkula. Nilikuwa nafikiria nitapeleka shilingi ngapi. Subiri msikie. Maharusi wamekuheshimu sana, we ni mtu wa muhimu sana kwao. Wakaona ni vyema uje wakulishe keki. Lakini na wewe kwa kuheshimisha na kukubali heshima yao, baba, hii keki tena kwa shilingi ngapi?
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naenda kwa shilingi 50,000.
Oye kigelegele.
Hii hapa na shilingi 5,000.
Safi sana. Wapi kigelegele? Kuja karibu sana. Karibu sana. DJ mpe mziki. Mpe mziki DJ. Safi sana. Wape mziki jamani. Twende sasa. DJ shika, DJ shika. Mama karibu sana. Natumaini umejitafakari na kufikiria vijana wangu wamenipenda, wanataka wanipe keki na mimi ngoja niende, japokuwa wamenipenda wao na mimi niwapende zaidi. Mama, keki utaila kwa shilingi ngapi mama? Ama unatoa tu hivyo hivyo? Kimya kimya. Niwekee hapa mama yangu jamani. Asante sana mama. Bibi harusi mpatie keki. DJ tu haraka haraka DJ unapiga na muziki. Weka kigelegele. Mheshimiwa DJ shika. Shika DJ. DJ shika, keki yako ushapewa na nimeshiba. Umependeza sana kwanza. Nimekuheshimisha sana. Keki utaila shilingi ngapi?
Handsome boy.
Handsome boy.
Sherehe safi. Yeah. Diwani amesema atakula keki kwa 5,000 na anayeongea atakula kwa 5,000. Kwa hiyo inakuwa 10,000.
Bwana harusi mpatie keki hiyo. Mheshimiwa kuna 10,000 hapa. Asante sana. Mama karibu sana. Mama kwanza umependeza sana. Nilikuwa sijakuona kabisa mama yangu. Baadaye tutapiga picha ni basi nipate like nyingi. Aka kakeki mama utakala kwa shilingi ngapi jamani? Sema ananipa kwa siri jamani, siri sirini, siri ya watu wawili. Bi harusi mlishe keki. Wapi kigelegele? Jamani raha raha. Asante. Asante. Mwingine huyu hapa. Kwanza koti la chukuchuku. Kadeti ya bei kubwa. Mkanda sasa wa bei ya hatari. Keki kwa shilingi ngapi ndugu yangu? Kwa mikato yako hiyo? Kumbe ni dokta hapo ametoa kisirisiri lakini hela kubwa. Asante. Bwana harusi mlishe keki. Walikuwa wamejificha. Wapi kigelegele? Asante, asante. Picha umepigwa nzuri tu. DJ shika, shika DJ. Hizi nguo huwaga wanavaaga wale usalama wa taifa.
Na wabunge.
Hapa kuna pesa ya kutosha. Oh, kimtindo. Mungu.
Iliyo Isaka na Yakobo. Jamani, mlishe keki, nikisema hii ni hatari, tutavamiwa humu ndani. Weka kigelegele. Mheshimiwa, DJ shika. Nikikuangalia ninahisi kama ni bwana harusi baada ya maisha ya ndoa yamemlewesha, amenenepa. Inaonyesha wewe na bwana harusi mnaubia. Sitaki kusema ni ubia gani, sio bia ya kunywa, ubia na usoda. Vipi keki unakula shilingi ngapi? Kimya kimya, weka pesa hapo kwa MC. Safi kubwa sana sasa. Bwana harusi mlishe. Wapi kigelegele? Pendeza sana dada yangu huyu. Yake ni hatari. Hivi ndo nani yule nimesahau?
Cecilia.
Cecilia. Kiwanja bado hakijapata mmiliki. Ana. Vijana mpo? Hii chumba hii haina mmiliki, kazi kwenu. Mama, keki unaila kwa shilingi ngapi?
Ni yeye.
Keki anakula mama yangu kwa shilingi 10,000.
Jamani. Weka kigelegele. Asante sana Cecilia, asante sana. Baadaye utatupa namba yako ya simu. Mambo tutakuja mpaka nyumbani. Mwingine jamani, mwingine tena ajitokeze. Kuna mtu alikuwa ameinuka akakaa.